Ni mkutano wa 8 kikao cha kwanza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo Septemba 13, 2022 limejadili na kupitisha mswada wa sheria wa maafa mwaka 2022.
Mheshimiwa Abdullah Ali Mwinyi, mbunge wa Mahonda, sasa aulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 20 sasa lijibiwe.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Mhandisi Msongwe, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Abdullah Ali Mwinyi, mbunge wa Mahonda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ilianza kudhibiti huduma za taksi mtandao mwezi Mei 2020 kwa kutumia sheria ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini namba 3 ya mwaka 2019 pamoja na kanuni zake. Mheshimiwa Spika, baada ya LATRA kuanza kudhibiti eneo hili kisheria, iliweka viwango vya tozo kwa huduma za teksi ili kupunguza migogoro kati ya madereva na wamiliki wa mifumo ya teksi ambao ni pamoja na kampuni ya Uber. Kutokana na hatua ya LATRA kuweka tozo katika huduma za taksi mtandao, kampuni ya Uber iliamua kusitisha kutoa baadhi ya huduma hapa nchini mwezi Aprili 2022. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia LATRA inaendelea na mazungumzo na kampuni ya Uber kwa lengo la kuhakikisha inarejesha huduma za teksi mtandao. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Abdullah Ali Mwinyi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majawabu mazuri ya Mheshimiwa Waziri na maswali mawili madogo ya nyongeza. Kwa kuwa Uber inachangia kwa kiasi kikubwa sana ajira nyingi za vijana, je, serikali haioni kwamba ajira ya vijana ina mchango chanya zaidi kushinda hizi tozo ndogo ambazo serikali imeziweka? Swali la pili, kwa kuwa Uber ni kampuni ya teknolojia na sio kampuni ya usafiri. Uber ulimwengu mzima haina gari hata moja. Inawezesha watu wenye magari kuweza kufanya biashara ya usafiri wa teksi kirahisi na kwa huduma nafuu. Je, taasisi ya LATRA, mdhibiti wa magari ya ardhini, ni taasisi sahihi kufanya majadiliano na kampuni ya Uber? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu maswali mawili kwa pamoja ya Mheshimiwa Abdullah Ali Mwinyi, mbunge wa Mahonda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tunatambua kwamba Uber pamoja na mashirika mengine ambayo yalikuwa yanatoa huduma za taksi mtandao yanatoa ajira kubwa kwa vijana, lakini pia yanatoa huduma kwa wasafiri. Mheshimiwa Spika, kilichopelekea kusitisha huduma kwa kampuni hii ya Uber na Bolt ilikuwa ni baada ya LATRA kuona uwezekano wa wao kupunguza commission, ambapo walikuwa wanatoa zaidi ya commission asilimia 25, na kukawa kuna malalamiko ya wamiliki wa taksi ambapo waliona commission ile hasa hawafanyi kazi vizuri, ndio maana wakasimama. Kwa hiyo ilikuwa ni kuona ni namna gani wamiliki wa taksi watapata faida, lakini wamiliki wa haya makampuni ya taksi watapata faida, lakini pia bila kumuumiza abiria. Tarehe 5 mwezi huu mpaka tarehe 8, LATRA, wamiliki wa hizi taksi pamoja na wasafirishaji wengine wamekaa, wamekubaliana kupata mwafaka Na Mheshimiwa Spika, kabla ya mwisho wa mwezi huu serikali itatoa taarifa, maana kumekuwa na mazungumzo mazuri ili kuwa na win-win situation kwa msafiri, mwenye taksi, lakini na kampuni hizi ambazo zinasimamia huu usafiri wa teksi mtandao. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, hebu tusaidie, ni wale wenye magari ndio waliolalamika, na kwa hivyo kwa sababu kama yeye ndo anayelalamika, si angejiondoa tu yeye Uber ili Uber iendelee kufanya kazi kama yeye ndiye aliyelalamika?
Mheshimiwa Spika, wenye taksi ndio ambao wanafanya usafirishaji. Waliona kwamba kwa kufanya ile biashara hawapati faida, na kazi ya LATRA ni kufanya regulation kwamba wasije wakapata hasara, na hata wakisimamisha manake tayari hiyo huduma itakuwa imekosekana. Kwa hiyo wamekaa pamoja ili kuona kampuni zinazosimamia hizi Uber zinaendelea kufanya biashara, lakini pia wale wamiliki wa magari wanapata faida na wale wasafiri hawaumizwi. Na ndio maana bado makampuni mengine na hasa ya wazawa yameendelea kutoa hiyo huduma kwa asilimia ambazo LATRA waliona zinafaa asilimia 15 kwa maana ya commission. Asante Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa Wabunge.
Mkutano huu wa nane wa Bunge utafika tamati hapo tarehe 23 Septemba 2022. Tunavyo vingi vya kuweza kujuza ndani ya wiki hizi mbili za moto kutoka katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama kawaida, mimi ni Emmanuel Chazi na mwenzangu ni Fadhili Komba. Endelea kwa karibu nasi na kurehani kwa uzuri kabisa Uhondo TV kwa ripoti mbalimbali na hususan kutokea katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.